Huku Yukei buda, tuko hapa streets za Liverpool bana, so natafuta sasa kule tunaishia. Stadium ndio ile pale hivyo mbele. So sasa natembea tu nitafute vile. So hapa inaonyesha naenda the opposite way, but oh, okay.
Proceed to the route. In 100 yards, turn right onto the path.
Sawa, nimepata njia. So tuishie. So hapa nje manze kuna ma street work poa chaki ki street work hapa hivi. Kuna hii wall yote pia hapa hivi street work noma sana. Hebu tucheki mbio mbio, niko na like 10 minutes before kufika stadium. Cheki hapa hivi. Na hii stuff ni official. Cheki hadi imewekwa hii stuff hapa hivi na county. Noma sana.
Turn left onto the path.
Ndio hapo sasa Liverpool Stadium, Anfield. Anfield. Liverpool Stadium. Ndio hiyo. Wow. Liverpool Stadium. I think tunaishia pale. So kamera wacha iingie stealth mode sasa. Okay. So tunachukua vitu za audio guide. Headphones, handset inakaa hivi. Ka tablet. Alafu iko na headphones. So imeanza sasa, wacha tuishie. So nime click start hapo hivyo. So hii stadium bana, hii tour inaanza level 6 ya stadium bro. Tumekuwa tukipanda stairs for the past like 10 5 minutes. Na bado tunaenda juu. So nikaa tunaenda to the very top of the stadium. Nicheki kule.
When they went 3-1 up, I think.
So hapa ni Managers Hall of Fame. So hapa ni Managers Hall of Fame hapa hivi. As unaweza ona, hizi ni I think ma pictures za hao ma managers. Siwajui bro, mi nasoma tu hapa. Juu kabisa tunaweza overlook whole of Liverpool. Cheki. Kule hivyo ni kwa ocean. Ocean iko pale hivyo. Yeah, ni noma sana. Hii ni esto hii yote. Hii yote ni Liverpool bro. Naweza ona gari yangu from hapa na siwezi iona. Yeah, hebu tuende next. Nitakuwapeleka na Rien.
Hello everybody. This is Anfield, a historic place, a special place, a sacred place.
Whenever life gets tiresome, when clouds above are grey, I just simply close my eyes and slowly drift away. I think about a special place. That's when the darkness fades. That special place is Anfield, the place where dreams are made. I see the pitch, I hear the Kop, I taste the atmosphere. Flags, banners, songs of old, which echo down the years. Colours entwine, red and white with grass of emerald green. A beautiful vision, a sacred place, filled with hopes and dreams.
Joy, cheers, passion, glory, ecstasy, emotion, laced with tears. Whenever life gets tiresome, I know how to see it through. I simply think of Anfield, the place where dreams come true.
That my idea was that to build Liverpool into a bastion of invincibility. Napoleon had that idea, he would conquer the bloody world. And that's what I wanted, that Liverpool would be untouchable. But eventually, everybody would have to submit, given.
Boom! Enjoy the tour. Put your headsets back on, this way.
Ala, cheki. Automated bana. Katua kaanze. Katua kanaanza, katua kanaanza, twendeni. So tunaingia stadium sasa bwana. Na mvua inanyesha. Yo, cheki tu. Liverpool Stadium buda. Hebu niende place yenye niko solo. Acha niende huku mwisho kabisa ndio nisikuwe na msee. Buda, Liverpool Stadium ndio hiyo mtu wangu. LFC buda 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 buda. Naona wanapanga sasa hiyo manyasi. Cheki viti, viti ziko chonjo bana, stadium iko chonjo. Kulikuwa na game jana, so ndio maana unaona takataka pale. So sijui kama watatukubali tuende huko hivyo. Probably watatukubali tuende, sasa hiyo wana collect tu takataka. So unaona matakataka tu hapo hivyo kwa bags. Yeah, hapa hivi kulikuwa na watu wa media nini, I think. Siko sure. Yeah, cheki tu hiyo maneno bro. Hapa ndio kulikuwa na wase wa media. Hebu tuone. Wase wa TV walikuwanga hapa hivi. Wanachukua film. Ndio ile msee alisahau microphone. Msee amesahau microphone pale bana. Wa, hiyo microphone ningepita nayo, wangeniachia, wangeacha nini hapa hivi ningepita na hiyo microphone bro. Si siri bro, ningepita na hiyo microphone. Ni microphone nyingine expe pale. Zile ma microphone za makam za, hebu tucheki hapa hivi. So yeah. Noma sana Liverpool FC. So wana set up zile nini za jua.
Hizo vitu za white zimulike manyasi. Manyasi grow tena. Yeah, already naona tu patches patches after game ya jana. By this, sijui nani alishinda. Sijui nani alishinda, hebu niambie. Yeah. Viti hapa ni plastic. I think hii ni place ya accessibility probably. So wasa wakiendelea kuchukua mapicha, wacha niende kwa next section. Buda, bado nashuka stairs bana, cheki hizo level zote hadi level 2, bro. Tulianzia tukiwa juu, so hii ni level 3 au level moja, level moja, level 2. Sasa tumefika level 2. Tuone hapa hivi. Hello.
Morning.
Hey, morning.
Just go straight on round to your left, mate, okay?
Right, cheers. Thank you. So huku ni wapi? Ala, hapa ni wapi, bro? Kuna silent disco pale hivyo. Is it here?
Hi, yeah, come on through.
Huh? Hi.
So just carry on to the end and turn right.
Oh.
Okay, hi, good morning.
Huko ni kwa ma VIPs. Huko ni kwa ma VIPs wanakuwa wanajificha huku.
At the end, are you okay to go down some stairs? We send it down in the lift.
Down to level 0. So huku down, check it to red carpet, bro. Ni level 0. Ini the boardroom. Ini the boardroom. No man. Cheki.
You guys all right? Yeah. Just have to escort you now, guys, to the press room.
See? Alright. So tunaenda press room sahi. Sahi ni press room hapa hivi. Liverpool Football Club. You'll never walk alone. Hapa hivi ndio vile wanafanyanga interviews hapa. Yeah. Manijipige interview. Jipiga interview hapa hivi. Huku UK. Exclusive, vitu exclusive tu. Press room ndio hii, buda. Wacha nijichukue vida before msee akam. Najua hata sema hakuna photos hapa hivi. Wacha nijisort mbio mbio. Nilichukua vida before. At least nilichukua vida. Siku hizi wamekuwa wajanja. Cheki hapa hivi place ya kudish. Siku hizi wamekuwa wajanja, wanawekea hizo ma media room place ya uchukue picha alafu ulipe, wanakulipisha sijui like £30 per photo. Hii ni place ingine wanataka kulipisha msee photo, so acha nichukue mbio mbio. Hii ndio inakuanga umuhimu wa kukuja mapema, kukuwa wa kwanza kwa line before huyo tour guide, ndio wasinini wasikulipishe. Cheki hapa hivi, hapa najua tour guide atakuja akulipishe kuchukua picha. Yeah, so mimi na ndio ule tour guide sasa anakam. Kwa hivyo mimi nishamaliza kuchukua vida. Hii ni away dressing room. Yo. Away dressing room, mtu ane vile iko.
Hii ni room ya physio.
You think of players in our league, Alan Shearer, Didier Drogba,
Donated the shirt today.
Kuna msee alisahau machaja na bags.
some fantastic strikers out there that have missed out.
Team, if they were still playing today, it'd be a good side.
But if any of them on the tour, I don't think he's had any complaints.
There's only Buffon still playing.
Messi alikuwa amegonga away hapa hivi.
Okay, we off to the home dressing room next.
Gianluigi Buffon, who came here to Juventus in the Champions League. I think you remember Luis Garcia scored a great volley, Sami Hyypiä.
Yeah, away dressing room haikuangi na vitu mob sana.
Morning.
Hey Ronaldo.
And the reason I've gone for this man, I think over the last 10, 15 years, the best goalkeeper in the world, and would you believe, shares his birthday with me.
Yeah.
28th of the first, 78.
Hello. Morning.
And another fact I'll give you about Buffon, I've scored against him.
They've all played here in fact. Yeah.
England under 16,
Yeah, away dressing room hainanga story mob. So let's check it home. Anfield. Yeah, in the stadium bana. As compared to ile ya Man U jo. Sasa alikuwa anasema mimi ni hater bana. As compared to Man U bana, cheki. Hii sasa ndio stadium tour bana. Man U bana walikuwa wanatufikisha huko kwa ma warehouse bana. Man U walikuwa wanatupitisha huko kwa ma warehouse bana, huko underground jo. Although stadium yote ni kama warehouse huko underground bana, apart from pitch. Yeah. So hii ni jikoni.
Start refueling the tank for the next match.
Najua hapa kulikuwa busy jana.
Start eating the right stuff, drinking the right drinks. You can't come in here and ask for nuggets and chips, put it that way. Well, you can ask for them as well. But this is where the journey ends for the players on a match day here. It's the players only who are allowed in here, no partners, no agents, no children.
Players peke yake ndio wanakubaliwa hapa ndani
Just the players, the communal dining area, so like we are families.
kukula.
Notice all the stuff around it.
Kuna chef. Yeah, hii ni place ya players peke yake.
Gather his teammates, leave his family. That's what Liverpool's all about. It's all about the players being a really tight group, almost like brothers, and that's what the atmosphere that he fosters in here as well. So this is where they'll come and eat the right stuff and get ready for the next match. Mo, apparently, Mo's regime is he'll dash off the pitch and he'll come straight in here, get a big bowl of pasta, then go and get taken into the dressing room, and then he'll come back after he's had his shower and he'll come and tuck in with everybody else. So he eats like there's no tomorrow, apparently, but you wouldn't know to look at him. He just like eats all the pasta he can after the game. I keep mentioning that to my missus, but it doesn't work. But yeah, this is Liverpool's own complex starts here. Down this corridor, have a little look through the glass in the doors. You can't go in the rooms, but you'll see they've got like warm-up rooms. There's also a little 4G pitch in there where they can warm up with studs on as well.
Yeah. Yeah.
So it's all from this point onwards, it's like a little, like the away team has just got one, that little drab dressing room.
All right. Yeah.
We've got like a little complex for ourselves here, so
Oh. Let's check it out.
pretty nice it is as well.
Nice, thank you.
Okay guys, take all the photos you need, by the way.
Hey.
Take as many photographs as you want.
Players dining suite. Ni hapo hivyo kule tumetoka. Noma sana, check it hii story. Making history. 2012 League Cup, 1973.
Hello guys, how are you?
Yeah. Hello, hello, hello. Good, good, not bad.
Home dressing room.
Oh, home dressing room. Ooh, first one here. Take a quick photo.
Brilliant. Get a photo.
Ooh.
Hello guys, how are you? You okay?
Buda, nimepata picha nikiwa solo.
Where are you from? Ah, brilliant. Did you come for yesterday's match?
Cheki hao wasee hapa hivi.
Very good match. Very good. It was one of the most entertaining games we've had this season, so good one to choose.
Virgil. Virgil. Nataka kunusa jasho, niwanusishe jasho. Ndiye jasho mmenusa.
Yeah. I think we played very, very well yesterday.
Walikuwa wamekaa hapa jana. Hawa wasee wote. Hawa wasee wote walikuwa wamekaa hapa jana. Gomez, Mo Salah, no salad. Buda. Mo Salah.
Luis Diaz, Buda. Buda, Buda, Buda. Diogo. Noma sana bro. Viti, leather check. Leather ziko sawa. Nataka nichukue picha na nani hapa? Nichukue picha na jazi ya nani? Naona sana nachukua picha na ya Mo Salah hapa hivi. Mo Salah. Mbona nasema Mo Salah? Niliona meme fulani. Mo Salah. Acha nichukue hapa na ya Mo Salah.
Who did you think was man of the match yesterday?
Hello?
Who would you say was man of the match?
The man of the match?
Yeah.
Salah today,
Salah? Yeah, he got two goals, two assists.
Two goals.
I'd probably say maybe Diaz. I thought Diaz was very good last night. He ran at them a lot, so. I agree. Salah always wins man of the match for Liverpool's man of the match, so all the Egyptians always go to.
You know, this penalty is oh yeah.
The first one, yeah. Well, you know what? He's actually not that good at penalties, Salah. He's not too good. He's missed penalties, but I think he's missed 4 of the last 10.
Noma sana. Hivi ndio vile wanakuanga ndani ya changing room.
Yeah. I think if he keeps missing, he'll eventually get took. He doesn't want to because he likes getting goals, so.
Ndio wanasherekea. Hivi ndio vile wanakuanga hapa ndani.
Hello. How are you? You okay?
Noma sana.
Where are you from? Ah, brilliant. Oh, so I scored last night.
You never walk alone.
Did you go to the game last night? I think he's a very good player. I'm not saying this is a big compliment, but I'm not saying he's just good.
Anfield.
But he sort of reminds me a bit of Thierry Henry.
You never walk alone. Bathroom, hair dryer hapo hivyo. Sijui wapi next. Tumekuwa hapa hivi. So tuone huku kuna nini. Yaani hao majamaa wote walikuanga hapa jana.
You okay, fella?
Hello, good, good, yeah.
Yep, all good.
Nice. Oh.
As you can see, all the lights will be on because they'll be working on the pitch.
My cups.
95% real grass, 5%.
Liverpool. Wacha nichukue picha hapa by.
Where were you in the ground last night? Where were you sitting last night?
Yeah, noma sana.
Okay.
Sema pale wanatoka kwa changing room kama wameingia hapa hivi. Liverpool, you never walk alone. Kunanyesha bro, so acha nivae jako hapa hivi. Liverpool Football Club. Nichukue selfie hapa hivi buda. Anfield Stadium. Noma sana. Shikiza macho hapa hivi. So quality as compared to Man U, unacheki vile iko poa.
What you want to do is go just before goal, you go there,
Manyasi imefika hadi hapa.
Morning.
Hello, morning.
Okay.
Good, good.
Where you from?
Kenya.
Oh, you brought the weather.
Yeah, hello, Kenya's weather is nice.
It's like this in Kenya. I wish I was in Kenya.
It's very hot in Kenya right now.
Oh, I'm so glad for them. So happy, so wet and miserable in Liverpool. Did you go to the game?
Yeah. But I missed the game yesterday.
Oh, it was a great game yesterday.
Yeah, I couldn't get a ticket. Yeah.
Really good. They were right on it.
Oh, this is nice.
Enjoy your day.
Thank you. You too.
Enjoy it.
Google Pixel ndio wamesponsor hii maneno. Medic. Cheki, hizi chair zote hapa hivi ni za Medics. Medic, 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 Medic. Chair iko sawa.
Although siwezi sema utakuwa sawa, especially kaa kunanyesha. Kaa kunanyesha uko hiyo ma electrical zimetakiwa tu hapo hivyo. So hapa ni walk to the Kop. So nacheki macups za game ya jana. Vikombe zote ziko tu hapo hivyo. Msee ameweka padlock kwa kiti. Hii ni kiti yake. Noma sana. Tuko kwenye pitch buda. Tuko kwenye pitch pale Liverpool. Liverpool Stadium buda. Yeah, tuko kwa ground. Hapa ndio game ilikuwa jana. Yeah, hapa ndio game ilikuwa. Hata viti, kila kitu iko bado hapo. Mbona ule msee amefunika kiti yake na pepa, hataki inyeshewe. Hapa kuna wasee washa book viti. Permanent members. Kia Stadium. Sir Kenny Dalglish stand. Yeah. Noma sana. Hello. Morning. Morning. Yeah, cheki tu hiyo maneno. Stadium, cheki quality. Manyasi imefika hadi hapa. Quality muhimu bro, quality muhimu. Quality ni muhimu. Cheki wa Afrika pale ndio wana collect takataka bala. Wasee wa mashift ndio hao sisi. Ndio tuna collect takataka pale. Good morning. So yeah, tumetoka pale hivyo. Huko ndio kule tunafika. I think ni hapa. Siko sure. I think ni hapa. Mzee, unaona utu tu place kwa ticket vile tunakuanga tukonde. Hamwezi pita watu wawili hapo hivyo. Hapa sasa ndio wasee wanaingianga wakiingia mechi. Noma sana. So yeah, so tunatafuta museum saa hii. Museum iko wapi? Yeah, that was a nice. Hiyo ilikuwa stadium tour poa. Hiyo ilikuwa stadium tour poa sana. Yeah, Liverpool Stadium. Ni poa sana. So acha sasa tuingie hii shop yao tuone form ni gani. So hii shop yao, hii ni exit hapa hivi. I think acha tuchukue picture hapa hivi kwa hii Champions Wall. Acha tuchukue picha kwa hii Champions Wall hapa hivi. So acha nikaribie pale kwenye Champions Wall. Yeah, mapicha tu ndio tunachukua hapa hivi. Yeah, so acha tuingie kwa hii shop yao tuone kuna nini. Hey, by the way, hii picha imetengenezwa na tupicha twa watu. Cheki. Uto ni tupicha twa wasee. Uto tote. Cheki. I think ni kila mtu ashai kuja stadium tour bana. Amewekwa hapa hivi. So kama unaweza kujipata. Kama unaweza kujipata utajipata hapo hivyo. Yeah, and then yote inakuwa like one big picture. Yeah, hii ni noma sana. Noma sana. So acha tuingie hii shop tukimalizanga. Store entrance. So, hii shop yao iko chonjo. Vitu ziko 70% off.
Okay, kuna venye vitu ziko cheaper hapa hivi. Kuna venye vitu ziko cheaper cheaper hapa hivi kiasi. Tafuta kwa majazi. You'll never walk alone. Hebu kwanza nipitie huko kwa manguo za watoi. Si unajua lazima nicheki hizi nguo za watoi ni do ngapi. £35, noma sana. Hiyo haiwezi make. Nilikuwa nimechoma do ile siku ile £30 ya Man U. So sahi siwezi. Nawapeleka kwa majazi bana, mtulie, mtulie. Majazi mnaenda kuona. Majazi mnaenda kuona. Lazima tushughulikie TomTom. Sawa, twende kwa majazi sasa. Hizi ni ma merchandise tu hapa hivi. Machupa, vitu kaa hizo. Ma key holder. Mtu anauza do ngapi hapa hivi? £5 bana, hiyo ni cheap. £5 ni cheap sana. £5 ni cheap sana. Hizi vitu zote nitazinunua niziweke kwa shipping, nitume hapo hivyo Kenya, nitumie watu kama so moja. Hadi ma toothbrush. Oh, huko ni wapi majezi? Hebu tuone kwanza hizi vitu. Hizi ni vitu za bei kali hizi. Na vitu za gold sijui nini. £150 hiki watch. Wow. Hiyo ni 30K. Hii ni 10K. Wow. Noma. Noma sana.
I can if I want.
Acha tutafute and hizi majazi. Hizi ni jazi za watoi. So za adults. Hizi matisho. Jazi za Liverpool zinakaa hivi bro. Ndio hii 2023-2024 men's. Ni hizi. Wanauza how much? £64 bro. Hii ni the cheapest jersey nishaiona. £64 peke yake bro. Hii ni the cheapest jersey nishaiona bro. What? 70% off. Na sale inaisha January. Wa, nasikia kununua alafu niuze bro. Nasikia kununua alafu niuze. Juu hutawezi pata zikiwa cheap hivi. Hizi ni 99. Hizi ni za when? 2023, 2024. 2023, 2024. £49 buda. Noma sana, noma sana. £45. Oh, hii ni ya training. So hii ndio ya mechi ama nini? Sijuangi hizi stuff. Hizi ni kama ndio ziko bei yote. 2023 to 2024 away player t-shirt 114.
Noma sana hapa hivi. Hizi ni za home team ama nini? Noma sana. Tuende huko up floor tuone. Yo, giveaway ya leo. Giveaway ya leo. Jersey ya home team ni how much? Jersey ya home team ni how much ya men's? Yeah. Comment hapo chini. Alafu weke which is your best stadium kwa hizi stadium nimechapa tatu. So Manu, kuna Man City na kuna Liverpool. So weka hashtag huku UK, alafu the amount, alafu weke your best stadium kwa hizi tatu zenye nimefanya. Yeah, alafu comment yako ikuwe na the most likes, and then nitakupatia giveaway within 2 days. Yeah, 3 people kama kawaida, 3 people. Mimi sipeangi msee mmoja tu. Yeah, 3 people ndio naweza afford saizi. So yeah, giveaway ni hiyo. Home team, cost of ticket. So comment yako ianze hivi, ianze huku UK, alafu the amount, alafu the best stadium. Yeah. So hebu tucheki hapa hivi. Kuna place ya kachai hapa hivi. Yeah. So tour imeisha bro, tour imeisha. Tour imeisha. Mo Salah, tisho ya away. So since mi si watchingi futa, oh, wapi place ya kwenda chini. Since mi si watchingi futa, nimepatana na huyo msee hapo ananiuliza, so who's your best player? Bro, mi sijui yeye ni. Mi nikaangalia tu randomly tisho yenye iko kwa wall, nikaona M Salah, nikamwambia M Salah. Sikuwa najua ni Mo Salah. Nikamwambia, auliza who's your best player in yesterday's match, nikamwambia M Salah. Msee akaniangalia nikaa nimechizi. Lakini alikuwa anajua namaanisha Mo Salah. Lakini hiyo M Salah ilikuwa funny bana, ilikuwa funny sana. Yeah, so huku UK tour ya Liverpool Anfield Stadium imedai. Tupatane kwa next video. Yeah, happy new year wase. Happy new year wase. It's been good. It's been a good year. Wherever you are. I believe imekuwa a good year. It's been a good year because uko alive, uli manage kuona kumaliza the whole year. Yeah, na ukamanage kuanza new year. So God has been good. Yeah, so until next time bana, tupatane kwa next video. Giveaway ndio hiyo nimewachapia. Yeah, peace out bro. Peace out. Anfield Stadium, Liverpool. This is what's up bro.